Shukrani sana kwa kujiunga nasi ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi Julai mwaka 2010, nikiwa msomaji wako Moses Buhilia. Tunaanza na habari zetu kutoka hapa nchini. Waziri wa ulinzi wa Somalia amethibitisha kuwa kuna kambi za makundi ya wapiganaji wa Taliban pamoja na wale wa Al-Qaeda huko Mogadishu, ambako vita kati ya majeshi ya Somalia na yale ya kuhifadhi amani hukushuhudiwa kila mara dhidi ya wapiganaji wa Al-Shabaab. Tamko hili la kuaminika limekuja wakati kuna madai kuwa magaidi kutoka Pakistan na Yemen wameanzisha harakati zao nchini Somalia. Alisema kuwa baada ya wapiganaji hao kufurushwa kutoka nchi zao wameweza kuhamia nchini Somalia. Ni kwa ajili hii ndipo anatoa mwito kwa jamii ya kimataifa kufanya kila juhudi za dharura kuzuia meli kufika kwenye bandari zilizothibitishwa na Al-Shabaab kwa lengo la kuepusha uhamishwaji wa silaha na makundi hayo ya kigaidi. Hebu tupate zaidi kutoka kwa waziri huyu.
Shida leo iko si kidogo ya kweli. Watu mingi nakufa, watu mingi wanapoteza maisha zao, watoto, wanawake, wazee. Na shida ni shida ambao alikuja kwetu kutoka pale mbali. Hii si culture yetu, si tabia yetu. Tabia hii ya kuuana au kuua mtu, kuua mwenyewe nafsi yake, kupoteza nafsi yake na kuua wengine, ndio shida ambao sisi tunaye katika Somalia. Na hii shida amesha enda mpaka manchi ingine ya majirani. Unajua kitu ambao ameshatokea kwa Uganda, wasichana wetu na mambozi yetu ambao walikufa, walipoteza maisha yao na hawajafanya kitu yote ubaya. Al-Shabaab alikuwa wako huko kwa Somalia, hawako na nguvu kama hii, nguvu zao ni kidogo sana. Hawezi kupigana na serikali, hawezi kupigana na Ugandans, hawezi kupigana na AMISOM or Burundians, lakini leo wanapata msaidizi zao kutoka watu wengine ya nje. Wanapata silaha, wanapata pesa, wanapata training, na watu ambao wanapigana leo ndani ya Somalia ni watu ambao wanatoka nje.
Huyu alikuwa ni waziri wa ulinzi kutoka nchini Somalia ambaye yuko hapa nchini akihudhuria mkutano wa Umoja wa Nchi za Afrika. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali wilayani Jinja imemtia mbaroni hakimu wa ngazi ya pili baada ya kufumaniwa akipokea rushwa kutoka kwa mwanamke kwa jina la Esther Naboline ambaye ni dada wa mshukiwa mmoja anayezuiliwa katika gereza la Chirinya. Mshukiwa huyo alidaiwa kuiba msasa wa thamani wa shilingi 500 tu, lakini hadi aliposhikwa hakimu huyo alikuwa amempokea shilingi 100,000 na alitaka kulipwa zingine kama hizo ili kumwachilia mshukiwa huyo kutoka rumande. Ni katika mazingira haya ya kuwasilisha pesa hizo ndipo hakimu huyo kwa jina la Okwiti Odutu alitengwa na pesa za kushikwa na polisi. Hakimu huyo ameletwa Kampala na atafunguliwa mashtaka ya kutumia mamlaka yake vibaya. Kufuatia kisa cha ambapo watu 18 walikufa maji hapo jana alfajiri, polisi imetoa tahadhari kwa abiria kwa majini hasa ziwa Victoria kuwa na jaketi za kuokoa maisha kama njia muhimu ya kuepusha ajali kama hizo. Mwanahabari wetu anatupasha zaidi kuhusiana na hatua hii.
Hadi sasa idadi kamili ya waliokufa maji jana alfajiri kwenye ziwa la Victoria haijabainika, lakini ni watu wanne tu wamethibitishwa kunusurika katika tanzia hiyo. Chanzo cha ajali hiyo kinasadikiwa kuwa dhoruba za msimu zilizotokea kati ya kisiwa cha Jana na ufuo wa bandari ndogo ya Kasenyi. Dhoruba hizi huwa ni kali kati ya mwezi wa Julai na Septemba, na sasa polisi imewatahadharisha wasafiri majini kuhakikisha kujua wanakuwa na jaketi za kuokoa maisha wanapoabiri vyombo vya majini.
I would like to appeal to the public that whenever you're going to board such a kind of a boat, ensure the boat you are boarding, they have a life jacket. If they don't have life jackets, then advise the concerned authorities at least to buy them. At least when you're boarding, you get a life jacket, put it on before you can survive, before you can move on the waters.
Polisi itashirikiana na taasisi ya usimamizi wa ziwani kuhakikisha kuwa agizo hili linafuatwa ili kuepusha vifo kama hivyo. Inasemekana kuwa waendeshaji wa shughuli hizi na sasa polisi itaweka doria ili kuona kwamba kanuni hizi zinazingatiwa. Na kwa bahati nzuri pana nafuu kuwa idadi ya watu waliofariki hapo jana sio kubwa kama ilivyodhaniwa hapo awali. Zamzam Siraj, taarifa ya habari.
Hata baada ya kunusurika katika kisa cha milipuko ya mabomu, watu walioponea wangali wanatatizwa na mawazo mengi na wamebaki katika mshtuko na kusononeka. Ni kwa ajili hii ndipo serikali kwa ubia na mashirika ya kutoa ushauri na saha wamejitokeza kuwasaidia watu hao. Tarehe 11 Julai itabaki kuwa na kumbukumbu ya kusikitisha kwa Recho Namaganda, kwani hata baada ya kuponea chupuchupu katika milipuko ya mabomu ya uwanja wa raga huko Kyadondo, Namaganda angali katika mshtuko na majonzi mengi kiasi kwamba anaweza kuingiwa na wazimu wakati wowote, hasa akiwakumbuka wenzake wengi waliokufa katika shambulio hilo ambalo hadi sasa linatuhumiwa kuwa ni la kigaidi. Hata hivyo, kufuatia hatua ya kushughulikia watu kama manusura huyo, serikali kwa ubia na mashirika mengi ya kutoa ushauri na saa kwa watu hao katika hospitali za Mulago, Nsambya na Kampala. Shughuli za kuhifadhi amani huko Somalia zimeongezewa nguvu kufuatia ahadi ya mataifa manne ya bara la Afrika kwamba watapeleka majeshi nchini Somalia. Habari hizi zinafichuliwa na kamanda wa majeshi ya nchi kavu Luteni Jenerali Katumba Wamala alipokuwa akitetea sera ya Wizara ya Ulinzi bungeni. Taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Uganda iliwatuma wanajeshi wake huko Mogadishu miaka miwili iliyopita na baadaye kikosi hicho cha Burundi kilijiunga nao. Lakini wanasiasa fulani wanahoji kile ambacho kimepelekea mataifa mengine kutoshiriki katika shughuli hiyo ya AMISOM.
What is the explanation of the other African countries, the countries which had promised to contribute troops? What is their continued explanation up to today?
Akifafanua kuhusu swala hilo ambalo limeibuka tena baada ya mashambulio ya mabomu yanayodaiwa yalitekelezwa na kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab, kamanda wa majeshi ya nchi kavu Luteni Jenerali Katumba Wamala aliambia kamati ya bunge kwamba mataifa mengine manne yamewatuma maafisa wachache na yanatarajiwa kuongezea idadi nyingine hivi karibuni.
Because now I think there is a gradual appreciation that actually that mission can be done. Some countries have started responding by sending in some officers at the force headquarters.
Timu ya maafisa wa ngazi za juu wa wizara hiyo ya ulinzi iliyoongozwa na Daktari Crispus Kiyonga ilifika mbele ya kamati hiyo kutetea bajeti yao ya mwaka huu wa kifedha. Aidha, walisisitiza kuwa mashambulio ya mabomu yaliyofanyika hapa jijini Kampala yalitekelezwa na kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab.
All the hallmarks of the activities by the Al-Shabaabs are indicators of the Al-Qaeda. And there's no doubt about that. The nature of operations, the kind of operations, the way they do the business is very, very evident.
You have to ask him is to substantiate. I'm substantiating and you are simply rubbishing me.
Out of order. There's nothing like substantiating.
Why?
No.
Alitokea kioja wakati mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Kikuubo Saleh Kamba alipotupiana maneno makali na mbunge wa Makindye Magharibi Hussein Kyanjo kuhusu swala la watu kutoka makabila fulani kupendelewa katika UPDF. Kamati mbalimbali zaendelea kuchunguza makadirio ya sekta mbalimbali, lakini kikao kuhusu bajeti ya Wizara ya Ulinzi hakingeendelea kwani taarifa fulani hazikuwemo katika mawasilisho yao na walipewa muda kujiandaa vyema na kurejea baadaye. Zamzam Siraj na John Baptist Imukola, taarifa ya habari.
Mamilioni ya Waafrika wanaoishi na virusi vya ukimwi wamo mashakani kufuatia hatua ya kusitishwa kwa ufadhili kutoka mfuko wa Global Fund mwezi ujao Desemba. Ruzuku hiyo ambayo imewezesha wagonjwa hao kupata dawa za kufubaza yani ARVs bure bila malipo, na sasa serikali ya Afrika zinatarajiwa kuchukua hatua za dharura kuziba pengo hilo. La sivyo visa vya watu kudondoka na kufa kutokana na ugonjwa la ukimwi vitashuhudiwa pakubwa hapa nchini. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Watu walio na virusi vya ukimwi wanashinikiza mataifa ya bara Afrika kuzingatia njia mbadala za kufadhili mpango wa kutoa dawa za kufubaza yani ARVs ambazo zimewezesha wengi kudumu zaidi. Hii ni baada ya taarifa kutoka kwamba mfuko wa dunia ambao umekuwa ukifadhili utoaji wa dawa hizo kwa bure utasimamisha shughuli hiyo mwezi Desemba mwaka huu. Mkereketwa maarufu wa mapambano dhidi ya virusi Beatrice Ware aliambia runinga ya WBS kwamba serikali za bara hili bado hazijatilia mkazo swala hili na kuna hofu kwamba watu wengi ambao wametegemea tiba hii kuishi zaidi watakufa mara tu dawa hizo zitakapokosekana.
Inadaiwa kuwa itifaki ya Abuja ya mwaka 2001 ilizitaka serikali kutenga asilimia 15 ya pesa za bajeti zao kwa ajili ya huduma hiyo.
We are threatened with a crisis. The treatment that we have in the country is very likely to last until December only. If nothing is
Tunakumbwa na changamoto ya upungufu wa dawa za kufubaza yani ARVs, na ikiwa mpango wa dharura hautachukuliwa, basi watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hawatakuwa na madawa kufikia mwezi Desemba.
And what is also happening is that most of this treatment is coming from the Global Fund and PEPFAR, external funds.
Kwa hati ya kuwahukumu kifo, viongozi wa serikali za bara Afrika watafanya kikao hapa Kampala.
Kabla tuangalie kwanza soko la hisa na lile la fedha.